Kama kawaida bwana mjumbe, mimi ni lazima niwapambanie na vijana wote hapa, nitawahamasisha jua hilo kwamba lazima tuje kuwapambanie wewe na wajumbe wengine wote pamoja na mwenyekiti, ni lazima tuwapambanie, tuwarudishe madarakani.
Mwanangu uko vizuri na nashukuru kitu kimoja kwamba hilo umelitambua. Na jambo jingine, kwa kuwa wananchi wametuelewa na wewe umenielewa, umetuelewa kwa ujumla wote, ukiturudisha kwa mara ya pili hatuna shida, tutafanya kazi hapa, kazi tu. Kauli mbiu kazi.
Kazi iendelee. Ah, mjumbe wa.
Sasa bwana mdogo, mimi na jambo nataka tuongee na wewe.
Naam. Jambo gani tena?
Tuache habari za siasa, tuongee cha ukweli. Ni hivi, sababu kutokana na vijana wanaowaona hapa mtaani na wewe uko kipekee kabisa.
Ndio.
Umeona mdogo wangu, yaani mimi nimeona kwamba wewe una akili sana, na ndio maana nataka tu nikwambie mambo yangu. Unajua mimi na shemeji yako tuna hitilafu fulani nyumbani kwetu.
Hitilafu ya nini tena?
Mimi na mke wangu tuna muda zaidi ya miezi 5 sikutana naye kimwili. Miezi 5 kweli. Hivi wewe swali unalichukuliaje?
Unajua jua hilo swala mjumbe ni swala ya kurudi katika vitabu sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha masabirin. Ukifanya subira mwengi huwa anakuja na ndoa ina mtihani mingi sana.
Ndio. Kweli.
Na ndio maana unaona unaanza kupewa cheti kabla kuingia kwenye mtihani ya ndoa. Mimi nachokiona hapo, fanya subira kidogo bwana mjumbe. Mungu anaweza akaleta kheri kwenye ndoa yako, mambo yatakuwa maisha.
Nimeamua kwa hivi sasa ni kwenda kwa madada poa tu, kwa sababu madada poa tunamalizana nao na wapa hela yao, tunamalizana, hamna kudaiana, si nitumie sijui hela nini, sijui sijasuka nywele, hivyo vitu hakuna, kuliko kukaa na mke wangu kwa kugombana kila siku. Naona itakuwa solution kwa upande wangu. Tukirudi nyumbani mimi nalala, natoka nafanya mambo yangu, nikirudi nalala. Nina madada poa tu, hamna kitu kingine.
Ila mimi hapo bwana, kuna hapo kuna nini kwa madada poa hapo, mimi sikushauri. Hapo kwa madada poa mimi sikushauri, kwa sababu wale watu unakutana nao huwajui, hawakujui. Alafu mbaya zaidi wale watu wanajidhalilisha kuuza miili yao, na wewe ukishiriki kwenda kuwanunua unashiriki kwenye udhalilishaji wa wanawake. Wewe uko radhi kujumuika na hilo? Alafu isitoshe unaingia kwenye uchaguzi, wewe ni mjumbe, hiyo kashfa ikisha kuvaa ya kununua madapoa, unafikiri utatoboa? Fikiria kwa makini. Mimi madapoa sitaki kuelewa na majanga yangu mimi mwenyewe huko. Yaani
Siku zinaenda.
Bwana kahawa, leta kahawa bwana.
Wewe hapo ndugu yangu umenielewa.
Kahawa.